Soma kisha uweze kujibu maswali yanayofuata. Shairi lenyewe lina mada siwe. Beti wa kwanza. Siwe ulosema jana ya kuwa u mashuhuri, ya kuwa wajua sana, aidha huna kiburi, nchini wajulikana, mwanasiasa mahiri, bungeni tukuajiri. Siwe ulotushawishi kwa chumvi na kwa sukari, na matamu matamshi, ukaziteka zuduri, ukanena penye moshi, moto ndiyo yako siri, nawe ndiye hiyo nari. Siwe ulojiita moto uwakao biribiri, kamba tatia fukuto litakalo leta heri, utatufunua mato, maisha yawe mazuri, tukupe kura waziri. Siwe ulosema hayo na wengi ukabashiri, ukamba wafata nyayo, nyayo zisizo utiriri, tusiwe na wayowayo wa kufikiri fikiri, tukuachie ujari. Siwe tulokuinua mabegani kama mwari, tungawa twalemelewa, waume tukajasiri, kamba tukijichagua, mema kwetu yatajiri, tukakei kusubiri. Siwe ulotugeuka kwamba leo u waziri, wajiona meelimuka, tena ukawa ayari, walaghai ukicheka, ukuu umekughuri, leo umekuwa hodari. Siwe ulojawa raha za hino yetu sayari, ukawa jaa vile shaha, hatukupati shauri, kutuona ni karaha, wakatiwo twahasiri, ushasikia mstahiri. Siwe uliyetuhura, ukafunga na safari, ukaelekea bara, kwa wenzio matajiri, ukatuacha majura, na tama kukithiri, kanama ushagairi. Siwe uliyetuasi, ukenda pasi kwa heri, mbona utwambii nasi, tukajua yetu shari, leo una masidisi, husemi na asogari, ndiyo umezidi jeuri. Siwe lotwaa mgwisho, ukawa wajifakiri, chenye mwanzo kina mwisho, hilo wajua dhahiri, vyaja kutoka vitisho, kwani hiyo si dahari, mambo mengi mduari. Siwe utakayeiza, mwisho ukidhihiri, siku itayoteleza, kuja kwetu ansari, kuja kutubembeleza, kwa nyunga nalo hamiri, twauya nazo nadhiri. Maswali: mtunzi wa shairi hili ana dhamira gani? Swali la pili, taja na ueleze bahari tatu za shairi hili. Mwanzo tunaweza ona kwamba ni tarbia kwa maana ina mishororo minne kwa kila beti. Kwa mfano ubeti wa 11 tunaona kwamba kuna mishororo minne. Haya, pia ni mathnawi kwa maana ina vipande viwili, ukwapi na utao. Kwa mfano, siwe utakaye eiza, mwisho ukidhihiri, siku itakayoeleza, kisha kuna hicho kipande cha kwanza. Swali lingine, onyesha jinsi mtunzi alivyotumia idhini ya kishairi. Idhini ya kishairi ambayo niliweza kuiona kwa sana ilikuwa ni matumizi ya lahaja. Kwa mfano neno mato kwa maana ya macho. Ha. Pia Ameweza kuboronga. Ehe. Aidha tunaona inkisari ambayo ni kufupisha maneno. Kwa mfano kamba tatia fukuto, nafaa iwe kamba tatia fukuto, ama siwe ulojiita moto. Hii imetolewa ili kuweza kupata urari wa mizani katika shairi. Pia kuna nini? Tuna tabdila ambapo unapata maneno mengine yameweza kubadilishwa. Kwa mfano ya kuwa wajua sana, kulikuwa na nyingine hapa. Swali lingine labda utaendelea kutafuta mbinu uidhini wa kishairi, jinsi mshairi ametumia. Unaweza tafuta Mazda ikiwa ipo. Kuna je, kuboronga lugha, kuna kutenganisha maneno. Angalia iwapo kuna utohozi, angalia ikiwa kuna matumizi ya msamiati maalum, angalia ikiwa hapo kuna ukali ama matumizi ya lahaja, angalia ikiwa kuna Mazda, yani kuongeza kwa mizani silabi. Je, ameweza kubananga ama kuboronga sarufi? Hayo ndio unafaa kuandika katika idhini ya kishairi ama tuseme kibali cha mshairi. Swali lingine, taja na ufafanue tamathali ya usemi iliyotawala katika shairi hili. Tamathali iliyoshamiri katika shairi hili ilikuwa ni tashbihi, na tashbihi ni ule mlinganisho wa kitu na kingine kutumia neno kama, ja na kadhalika. Kwa mfano, katika ubeti wa tano tunaona kwamba siwe tulo kuinua mabegani kama mwari, mabegani kama mwari ni tashbihi. Pia kuna ingine ubeti wa saba, ukawa ja vile shaha, ja imetumiwa kuonyesha kwamba ni tashbihi, kwamba kuna alama mbili, hivyo lazima utaje tamathali yenyewe kisha utoe mfano uifafanue. Haya, swali lingine, anayerejelewa alibadilika vipi? Kisha ueleze. Mwanzo ni pale alipopata zile kura, aliweza kugura wale waliompigia kura na huenda. Pia mwanzoni alikuwa akijipigia debe, akionyesha kwamba anaweza kuwafungua macho na kadhalika. Hivi sasa leo hata kuenda kupata ushauri, unaona katika ubeti wa saba tunaona imekuwa ni karaha. Licha ya kwamba alikuwa amewashawishi katika ubeti wa pili akisema siwe ulotushawishi kwa chumvi na kwa sukari. Pale alikuwa akiwapa sukari na chumvi, hivi sasa hawapi. Hivyo ni jinsi alivyobadilika. Ubeti wa nane tunaona kwamba ameweza kuwagura kufunga safari kuelekea bara waliko matajiri wengine. Pia ameweza kubadilika kwamba watu wasio na magari hawezi kuandamana nao. Kwa mfano ubeti wa tisa, leo una Mercedes, yani Mercedes ambayo au Mercedes imeweza kutoholewa kwa ile mbinu unaona, na una usemi na asogari, aso ni asiye. Hivyo kulikuwa na mbinu ya inkisari pia ikiwa hukumeona. Ndio umezidi jeuri, ndivyo umezidi ujeuri imeweza kutumiwa pia. Swali lingine, andika ubeti wa tisa kwa lugha ya nathari. Ubeti wa tisa unasema siwe uliotuasi ukaenda pasi kwa heri, mbona utuambii nasi tukajua yetu shari. Leo una Mercedes usemi na asogari, ndio umezidi jeuri. Ukiandika katika lugha ya kinathari unaweza sema mshairi ama nafsineni anamuuliza yule waziri Kwani hakumbuki kwamba yeye ndiye aliyewaasi akaenda bila kuwaaga, na sasa hawaambii lolote ili nao wakaweza kujua hatima yao. Na leo hivi na analalamikia kwamba yule waziri ameweza kupata Mercedes na hataki kuzungumza na watu. Sasa namuuliza hivyo ndivyo ujeuri wake umezidi. Hivyo natumia lugha ya kinathari, yani iliyo ya kimjazo ama kiriwaya. Haya, swali lingine, mshairi ana maana gani kwa kusema wakati huo twahasiri? Ni kama wanajutia wakati huo. Alafu ukaziteka suduri, na maana gani? Kumbuka kwamba uhitaji kamusi ili kujua maana. Unaenda unasoma shairi lile na kupata maana ya neno kutegemea muktadha. Hadi wakati wengine, kwaheri.